Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Unawadanganya, wanakuangalia tu.
Wewe ni deputy president ya serikali gani?
Don't be afraid, shake off the snake.
Power belongs to the people.
But I'll keep on saying the truth.
Mchecheto.
Don't be afraid, shake off the snake.
Hakuna pahali mtaenda, na ndio rais wetu anapata muda kuketi na nyinyi. Si ni heshima kubwa sana? Kwa hivyo ile assignment mtapewa leo, mtatekeleza.
My friends, please give us a break.
Tumewaletea mtoto wetu anaitwa Profesa Kindiki, tena akona Profesa Kindiki.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni nchini, wanasiasa kila mmoja akivutia upande wa kwake, lakini vita sasa hivi vimeelekezewa naibu rais Rigathi Gachagua, mkondo ambao tumeshuhudia hapo awali. Kunani?
I am an elected deputy president, I'm not appointed.
Ehe, vipi Chepsongol?
Wewe ni deputy president ya serikali gani?
And the truthful man sasa hivi anasema ana bawa lingine.
That honesty and truth are critical components of leadership.
You think your boss is not honest? Rais, mbona naibu wako anakutilia shaka? Haamini unayoyasema.
Kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani.
Mbona Gachagua wa kuamini? Hata ukisema kitu Gachagua anakutizama na anarudi ground. Ai,
Watu wengi saa zingine wanakosa kunielewa. Nikisema maneno wanaona hayatafanyika.
Unawadanganya, wanakuangalia tu. They don't say anything. Kama wataki wewe unajua wasemi. They just keep quiet.
Hey, we Chepsongol. Hmm?
Which government are you leading, bwana Rigathi?
Na ndiyo maana kina Ichung'wah hawataki stori zinaitwa za Gachagua. Ichung'wah.
Don't be afraid, shake off the snake.
Riggy G, wololo, ati wewe ni nani?
That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off.
Waruguru, mmekaa hapa kimemumania Gachagua.
Toko mwerago ni ishi the power, chapter 1 article 1 of Kenyan Constitution, power belongs to the people, na power iko na sisi wapiga kura. Ukweli ama uongo?
Hey, siasa na wanasiasa.
Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema.
Unaamini unamwambia rais ukweli, lakini mambo ni tofauti. Riggy G.
Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema.
Ruto.
My friends, please give us a break.
Hii ndoa kunaendaje? Vita.
Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari.
Hakuna pahali mtaenda, na ndio rais wetu anapata muda kuketi na nyinyi. Si ni heshima kubwa sana? Kwa hivyo ile assignment mtapewa leo, mtatekeleza.
Those executing this scheme to undermine and destroy my office.
We,
Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe.
Hivi vita magumu kweli.
Wezi wako wana William Ruto, wachawi wako wana William Ruto, ile wamefungwa Kamiti wako wana William Ruto.
History yote is about 2027.
Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027 na Mungu akiamua mambo ingine utadu.
Na namwambia Riggy G,
Mtu kama anataka siasa aende atafute siasa, atafute sera, tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila.
Gachagua.
Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made.
We, Ichung'wah.
Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do.
Iwe ni ndugu wa karibu, wajibu mwema, si vizuri.
Andu aitwa haya haya.
Ehe, Murima inapigana. Na ndiposa kina Makarina wanasema ni Profesa Kithure Kindiki. Hmm? Mbona hivi Makarina?
Wewe ukiongelezwa kidogo, papa papa, unarudi kwa mama yako pale Nyeri, unaita watu, unazunguka hapo Nyeri. Ukistua Kindiki anaenda Kisumu.
Mgawanyiko mlimani hapa.
Hakuna mgawanyiko iko Mount Kenya.
What is the problem?
Ni leaders tunatafuta wale watatushikanisha na wale Wakenya wengine.
Wa 2027 na Geti anasema hii, msijaribu.
Na usifikirie ni wewe uko na kimeme. Tukianza kimeme kwanza wewe ulimwagwa, mbwagwa.
Back to back.
Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari.
Toko mwerago ni ishi the power.
Power belongs to the people. Na power iko na sisi wapiga kura. Ukweli ama uongo?
Hey, hebu mtulize boli. What is going on? Gachagua amekwama.
Andũ aitũ aya.
Ehe.
Mimi sitaki niharibu hii mkutano, lakini mimi nauliza swali moja. Ama niwache nitaharibu.
The truthful man anasema yuko ground na atamwambia Ruto the truth. Hamwamini rais wake. Kweli.
Fulani we fulani, una shida gani? Na uongo wani?
Yote 9, 10.
Where did the rain begin to beat us?
Kwa sababu they walk by sight.
Tenda wema uende, wajibu kwa wema.
But I'll keep on saying the truth. I'll keep on being truthful and honest, because that is what the people of Kenya expect me to do.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.